Nikamwacha hapo na Tenge. Nikamwacha RemcyDon na Tenge hapo. Kurudi nasikia ati sijui ametengeneza page. Najiuliza hizi ni page gani?
Na ujui tu.
Na sijui.
Already tu hiyo time hiyo mmekaa hivi chini wameshatengeneza page.
Page.
Haujaambiwa anything.
Ah, sikuambiwa.
Ukinaona manze brand imeharibika.
Nikinaona.
Ufanye tu blunder unone.
Sasa hiyo brand ndio sitaki kufanya.
Uko mazido.
Sitaki kunaona kama wewe hivi.
Bro, sitaona bro. Hii ni keeping fit. Hii ni keeping fit bro. Hii ni muscles msee. Kuishingi na mwanaume na kwanga tough. Kuna kwanza wiki mbili buda. Na wewe si dem.
Naelewa.
Sasa unajua kuna point naanza kwambia bro inabidi hii unga hata ni naona the ndio mnateremsha bana. Hii unga manze Kenya Tenge Tenge bana mnaiteremsha bana.
Hakuwahi Hakuwahi.
UPUZy Corner Podcast. Leo tuko na mgeni manze. We are going international ama ni national?
National.
National?
Yeah.
Inter bado tujaanza kufight. Okay, we're going manze national manze. Saizi nimewaletea your boy one and only manze King Kaka Junior. Mmeona kizoza bana mtandao hadi nini naona gossips hapo manze amepostiwa postiwa bana. Yeah. Manze we very lucky to host him here today. Unaona vile nimechangamka kuhost. Hujafanya hujafeel your energy.
I feel.
Ah, unafaa ufeel your energy, unafaa ufeel your energy manze.
I feel.
Otherwise uko aje?
Niko poa bana.
So manze kuliendaje manze ukakuwa King Kaka bana? Kuliendaje ukajua unafanana na King Kaka juu mi story najua mtu ajuangi vile anafanana. Unaweza ona msee ujue huyu ananifanana. Uliona tu King Kaka ukajua huyu jamaa ananifanana tu.
Azi.
Kuliendaje?
Kulikuwa na mapek zingine bana nilipigana na Choke Jengle. Nikazipost post neti kwa comments.
Choke Jingli huyu saizi top heading sijui comedian.
Comedian, yeah. Sasa yeah.
Kwa content wa content creation .
So nilipiganga pic zingine na yeye nikapost post. Watu hapo kwa comments watu wakaanza tu King Kaka, King Kaka mdogo, King Kaka mdogo rada.
Sasa hapo before that hukuwahi sikia story yote ya King Kaka. Ati oh unafanana naye.
Nika hapo ikatulia tulia, nikaenda interview zingine huko Ramogi, Kala TV.
Ulikuwa unaenda interview kama ama
Kama msanii tu. Kama msanii tu.
So ma comments za wasee ndio zilikuwa za King Kaka.
Ma comments zikaanza anza tu. Huyu jamaa afanana King Kaka. Oh, hapo ndio nikaanza.
Na ulikuwa kwa way yako ya kutafuta kitu unaweza concentrate on kwa content creation.
Yeah. Ilikuwa na boys wangu Kenyan Tenge Tenge.
Ah, yeah, by the way, guys, kama mjui bana, huyu ndiye alikuwa the first manager ama nianze? Wewe ndio ulimfikisha Nairobi. Wewe ndio ulitoa kijana ukampeleka Nairobi.
Mimi ndio nimeanza naye kwa ground.
Wewe ndio umetoa kijana kwa ground. So utupe story gani? Una feel tutupe gani? Juu mimi nataka kusikia story yote sasa. Sitaki kuata yote ati oh nataka ya King Kaka Junior na Tenge Tenge. Ama ulipush push kijana hivi ukaona ai huyu jamaa manze I put in the work manze I need to be another fair. Mimi nadai kumshow kazi inaekelea.
Nilimpush bana nikaona show off. So nikasema kama mimi pia nafanana King Kaka.
Kwa nini usijipush?
Sasa Mbona nisijipush? Na inaweza jipa pia.
Oh. Ulikuwa umepush kijana ukaona manze I put in the work.
So nikaona oh, Mi bado ndio na manage bado.
So sasa hizi bado una manage. Uko na plans gani na yeye by the way?
Plans bado ziko mingi mingi but saa kupush mtu tena ujipush inakuanga tafash.
Ndio sasa nilitaka kujua sawa una go about aje. Sasa hii kupush watu wawili, una push Kenyan King Kaka, una push Kenyan Tenge Tenge.
Ni hard manze, ni hard.
Ni hard. Lakini sasa hii umeconcentrate sasa majorly on you.
Sasa hii bado nimeconcentrate kwangu.
So niendelee after so uli realize ati wasi wana comment King Kaka kukaenda aje? Unajua kutake hiyo step mazee ati kama hadi kwa mtandao ati yeye nafanana nini na nakuwekelea kazi na push ati oh nani come through tunafanana. Si nakumbuka hadi kuna huyu jamaa alikuwa anafanana nani anaitwa aje? Huyu MP. Huyu jamaa anaitwa aje? Jalango. Kuna jamaa alikuja amefanana na Jalango manze akaenda kumshomsho oya oya.
Jalas Junior.
Jalas akakata jo hakuna domi natoa. Hiyo story iliendanga aje by the way? New meeting watu mnafanana wengine mazee mnakaa chini mnapiga story.
Si meet bana. So like si meet.
Juu kuna New meet. Sasa mnaongea story gani?
Tunaongea bana.
Kaza huyo jamaa, itajipa, kaza huyo jamaa.
Kaza jamaa apeane maokoto.
Huyo jamaa atapeana mokoto, atatoa kichele. Huyo jamaa.
Sasa mnaambiana keep pushing, keep pushing.
Keep pushing, itajipa.
Sasa what if mazee tuseme unone sura itoke na ishajipa. Kuna picha fulani niliona yako TengeTenge na yako TengeTenge na RemcyDon. Nikashangaa mlipatana aje manze tena. Oh, hiyo ni yote mlikuwa na push TengeTenge ama kuna picha niliona yako RemcyDon mmekaa kwa gari fulani hivi, I think.
Hiyo.
Nitaekea wasee hivi, nikipata hiyo picha nitaekea wasee kwa hiyo niwaicheki.
Oh, hiyo. Ile kwa tu ya maokoto tu bana.
Ilikuwa mokoto. Mko jiji mnajitumatuma 1 2 3.
Maluka like bana. Lazima tufanye Kenya pressure ingine.
Kulienda aje by the way? Hebu nipe kwanza historia ya Kenyan TengeTenge bana. Alafu ndio ukamjua, hiyo ndio ulitangulia kwanza kufanya, si ndio? Hiyo ndio ilikuweka ikakupea kwa limelight, ikakupea rahisi kukua Kenyan nini anaitwa Kenyan King Kaka, si ndio?
King Kaka. King Kaka Junior.
So ilienda aje? Ilienda aje? Niliona umepeleka kijana jiji nini nini, wali meet na yule Kenyan Ugandan the main TengeTenge.
Ah, ilikataa bana.
Ilikataa.
Management iliruka, oh, mtatunyang'anya mafans wakikutana.
O management yao.
So like walikuwa hivyo.
O hiyo ndio ilikuwa story.
So kama hawakutaka.
Hawakutaka mtoe ka kitu.
But TengeTenge mwenyewe alikubali. Sama manager ndiye alikataa.
TengeTenge mwenyewe alikubali. O manager wa TengeTenge mwenyewe.
TengeTenge wa Uganda.
So the story ilikuwa tu ati mafans watawanyang'anya.
Watawatoka, hiyo tu.
Kwani fans wanaweza toka huko wakuje huko waache huko? Si wataweza share ama?
Sasa ndo nashindwa,
So mkakubali tu hivyo na story ikacanceliwa.
Tukakubali tu hivyo.
Story ikaenda aje? Acha cancel hiyo story bana. Nipe hiyo story bana. Mkakubali tu hivyo aje? Nini ka happen?
Tukakubali bana, karibu tukwame jiji bana.
Bila kado. Oh, mlikuwa mnatarajia huyo boys ndiye atoe do. Huyo main TengeTenge aachilie atoe maziwa.
Tulitarajia main TengeTenge atoe kichele juu yeye sasa ni bilionea.
Atoe maziwa kidogo.
Juu sisi tulienda huko, unasikia? Sisi tulienda huko, hata fare walai hatukuwa nayo.
Hiyo story mlitoka aje? Hebu tupe hiyo story vile mlitoka huko.
Kutoka venye tulitoka huko.
Nani aliwa DM, nani akawa link up? Mkaenda kudozaje huko? Unajua hii ni story wazee, we are here for you bana. Tunataka hizi story zote. Mlitokaje hapa tao? Nani akawa DM, nani aliwa link up na yeye? Unajua hizi deal zote lazima kuna msee anashughulikia. So kulienda je, nani aliwa DM?
Mwenye alitu DM ni Choke Jingle.
Choke Choke.
Choke Jingle, unajua huyo sasa ni kama godfather wangu bana.
Yeye ndiye anakuguide kwa hii man.
Yeye ndio uniguide kwa kila kitu.
Kwa hii maneno ya content.
So yeye ndiye alini DM, akaongea na mimi hiyo time venye Rango TengeTenge alikuja Kenya, akanibongesha akaniambia kama unaweza kuwa free ukuje Nairobi na Tenge, huyu Tenge wetu.
Hiyo time ulikuwa umeshampush push kidogo kwa ground hapo hivyo.
Nishampush push, ilikuwa kitu kadhaa tuko na one year kwa ground.
One year.
Nishaanza kushika shika. So hapo akaanza kunilink na wasee, nikifika Nairobi maybe atakuwa around. Akanilink na Tumbili, huyu anakuanga nani huyu?
After umefika Nairobi sasa ndio Choke akakulink na Tumbili.
Before tutoke. Before tutoke.
Before mtoke hapa hivi.
Before tutoke hapa.
Akawa link pia na namba za Tumbili.
Namba za Tumbili.
Mkifika mnaweza mdungia pia.
Tukampigia, tukamwambia ndo hiyo tunatoka Kisumu. Wakatutumia transport ndio tukaenda hadi jiji. Kufika jiji, oh, mambo tena.
Huko na boys wako tu hapo unajua maneno ina flow, si ndio?
Mimi sasa najua tu maneno ina flow. Maneno ina flow. Kufika huko maneno imeanza tu kubadilika. Before tufike huko tumefika Nakuru. Ndio akina Trevor, huyu manager wa huyu Goliath Jenzi, wanatuambia bana majamaa hawatokubali.
Goliath. Before mfike jiji. Ni ile tu amekutumia text ama amekucall.
Sasa Nakuru. Hapana, tulikutana kwa barabara.
Mlikutana hapo Nax?
Before tu nini jiji tukakutana kwa barabara hapo Nakuru.
Nakuru.
Akatuambia bwana huko na penye mnaenda. Akatuuliza kwanza mnaenda wapi? Nikamwambia
Oh, mlipewa connection na kina Trevor, mtammeet hapo njiani.
Trevor before nilisham DM nikapatanga manamba zake nini.
Mkaongea vya pia unakuja.
So tukakutana hapo Nakuru venye hapo unaelewa tu
Hizo hiyo kutulia.
kutulia tulia. So tukafika huko tukabonga na yeye, akatuambia bana huko na penye mnaenda Huko nayo ni kunoma, mtakutana na huyo jamaa.
Yeye ndiye anawashow sasa hivyo live.
Ametushow live live before tufike huko.
Lakini ukajipa tu roho, juu wewe ndio manager.
Tukasema bana, wacha tu tufike.
Wewe ndio manager, wewe ndio push kijana hiyo time eh.
Sikuambia hata kijana, mimi nikaamua tu bana, wacha ninyamazie, tuende tu na kijana nisimwambie kila kitu.
Acha tufike tu.
So nikaenda enda, kaenda enda tukafika hadi jiji. Kufika jiji nikawashoa kina Tumbili nimefika jiji. Nikapigia hadi huyo.
Au kupitia zile scenes za umedungia msee matenja zishikwe nini nini. Walikuwa tu straight.
Hapana. Walikuwa tu straight.
Wamekupanga nini eh.
Kapigia Choke hadi kaniambia nakaa ama natuma mtu ananichukua. Akakaa. Akatuchukua tukaenda huko tukakaa kwake kidogo
Mulika kwa Choke. Yeye ndiye aliwa host juu yeye ndiye alikuwa anakushughulikia hizo maneno eh.
Tukakunywa kachai, shughuli shughuli, bado tuko on tu,
Shughuli shughuli hapo hivyo aliweka vijana fiti. Hiyo time bado unajua usanii inaingiana manze, vitu zinaingiana, unataka kumit.
bado naingiana
Haja kuambia anything bado.
bado. So hapo ndio tukajaribu kumdungia mdungia Tenge Tenge,
Mkiwa na Choke sasa.
Tukiwa na Choke tukajaribu kudungia main Tenge Tenge, aingii aingii online, yani kimtext inaingia.
Main Tenge Tenge.
So
Simu mlikuwa hadi na namba yake already. Sasa mkimchapia manze jamaa Tenge ashiki simu ama manager wake definitely ashiki simu.
ashiki simu, washiki simu. So hapo ndio tukaamua na hao majamaa wanatuangusha bwana, tumetoka all away from Kisumu dala tunaingia mjini bana.
Na mmeshakaa manze all the bana jo mnaenda mnaingia kuchota maziwa manze.
So tukuingia huko bana, tunajiuliza sasa hizi ni visirani gani bwana?
So already uko para, tension imeanza kupiga mbaya.
Njeve ishaanza kuingia bwana.
Lakini Tenge Tenge nayo huyu Kenyan Tenge nayo juu story.
Ana ajui story.
Yaani ana flow na story tu vile.
Yeye ana flow tu na story juu anajua tu mimi ndo nampanga. Sasa ametulia tu.
Yeye alikuwa tu adeliver kichwa. Ako tu hapo yani.
So hapo tukatoka kwa Choke.
For the
Choke akatuconnect na Tumbili tuende tuongee na yeye. Si unajua Tumbili ako close na huyo Rango Tenge Tenge wa Uganda.
Oh, kuna
Kuna venye wanakuwa close kabisa. So akatulink huko tukaenda tukaongea na Tumbili. Tumbili akaongea na sisi pia akatuambia tu the same thing yenye ule Trevor alituambia.
Trevor alikuwa amemwambia.
Hao majamaa wamekata.
Alikuwa tu straight manze. Oh, ni kitu wao pia wao wenyewe before waite walikuwa pia wamecoordinate wao kwa wao vile wanakushughulikia meet Tenge Tenge wa Uganda na wa Kenya.
Akatuambia hao
Oh.
So Tumbili nayo huyo jamaa ni mtrue bana. Huyo jamaa sasa ndio sasa alitujaribia kila kitu. Kumeet na huyo jamaa
Oh, yes, ndiye alikuwa na amebaki huku, mlikuwa kwa mkono wake kwa akiwa processia ku meet up.
ya kumeet huyo jamaa.
Yeye ndiye akawapea final word that yeye ni.
Yezi tukachapa interview nyingine, akatuchapa interview nyingine, akarusha. Hapo tukaenda kwa Geometric tena Tumbili. Venye tulikuwa tuna Tumbili, nikapigia Geometric kwa baba huyo jamaa wetu, nikamwambia bro, tuko huku karibu kama unaweza tu
Niliona mapicha fulani hadi yeye amezipost kwa akaunti yake za Tenge Tenge wakipiga content hapo hivyo.
ya Tukamwambia bana, tuko hapa within, tunaweza kutembelea kidogo. Tukakaa huko, tukakaa huko. Tu one day tu, hatukulala hata nini. Tumekaa tu huko.
Content pure ni day of content tu.
Content tu. Tukachapa content. Akatubaia lunch hapo, tena tukarudi kwa content. Akapiga Tenge Tenge makasi, akanipiga makasi zingine.
Oh, sasa ilikuwa manze as in hiyo stuff after mmerealize haiwezekani, sasa mlianza kupiga shughuli zenu tu. Alafu at the end of the day unaenda base gani? Kwa Choke. So unaamka unaenda unapiga shughuli yako ama?
Before tuende kwa Choke, tukapiga tu shughuli na after Tumbili tukachapa na Geometrical. Sasa hapo kwa Geometrical ndo tukakakaa, nikadongea Choke. Bana bado tuko
Geometrical mmekaa one day. Si umesema uko lala huko ama ulikuwa before uende kwa
haiko tulikuwa venye tulifika huko jiji hapo after
huko to the first place mlienda.
kuachana na Tumbili.
Oh, yeah.
Hapo tukakakaa kwa Geometric, akatupiga hizo makasi after contents hivyo around saa 1 saa 2 hapo. Nikadungia Choke akuje atuchukue. Akakuja akatuchukua. Akatupeleka base yake tukalala.
Hiyo time Tenge Tenge bado hujampea info.
Sikumpea.
Sasa ya ajui anything.
Yeye hajui anything.
Management ikipiga shughuli msanii unatulia.
Anatulia.
So ukiambiwa biashara imeisha unaambia unarudi tu home. Vismooth tu unaona busy ni dead.
Busy lady. So hapo ndio tukaenda enda.
Ili dead tu hivyo.
The next day nikaambia Choke bana, Manze tuko vibaya. Na wewe ndio godfather wangu bwana.
Wewe ndio inabidi umeshughulikia mavijana.
Wewe ndio na sikuwa hata na shilingi walai.
Ulikuwa manzee do imekupiga.
Yote unajua first time emergency wa inatoka.
Na ujuangi.
Napatanga Hata venye nilitoka Kisumu, hakuna do nilikuwa nayo.
Ujuangi man. Ulikuwa unatarajia unaenda sasa kupata do.
Hivyo
Uliambiwa do iko mbele, toka.
venye nilitoka huko ninajua bro, nikifika huko yule jamaa atanipea madola ametoka nao huko majuu.
Oh, yaani vile walikuwa nakupanga before utoke, ulikuwa unajua ni sure thing ishapangwa.
Yeah, hii ni sure thing.
Unaenda tu kumeet na huyo jamaa, dollars iko exchanged bana, ma Ugandan currency ifanye hivi. Ama hiyo sasa ana deal dollars.
But mimi venye nilifika huko nilijua bana kaa huyu TengeTenge wangu atachukuliwa wawaki na Zamzam na huyu TengeTenge.
Ifanye hivi ping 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 ping.
So unajua Zamzam ni mabrothers, huyu pia wanaweza cheza kama brothers.
Hiyo ndio idea mlikuwa nao.
Inaweza jipa. Hiyo ndio idea nilikuwa nayo.
So ingie kicheni ianze kuingia monthly, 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 monthly.
Bana, monthly monthly.
Inapitia manager before ifikie msanii.
Msanii msanii. Hivyo ndo nilitarajia.
Lakini God ni nani? Ama hiyo sema ni Satan ni nani?
Lakini hiyo ni Satan bana.
Satan ni nani?
Hiyo si Bana hapo Choke akanipeleka hivyo.
Mazee.
The next day venye nililialia kwake nikamwambia bro, wewe ni bro wangu, wewe ni godfather. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Wewe ndio unishughulikie jo.
Nishughulikie bana, tumeanza na wewe kitambo. Akaamua bana, yeye atashughulika.
Oh, is a flowers zimwendee manze.
Akasema Choke Jingli bana, big up bana.
Kama ni msem real, Manze big up kwake man.
Yeye akanifanyia kila kitu. Hadi transport manze. Hizo ndogo ndogo hizo za Nairobi nini?
Ya kurudi. Oh, Nairobi, yeye ndiye alikuwa anakata for.
Kila kitu amenishughulikia. Place ya kulala, chakula, kila kitu. Hakuna do nilimpea hata kidogo.
Oh, sasa ulikuwa kwa mkono yake ni ile twende wapi?
Nilikuwa tu
Akipiga content zake pia ulikuwa alongside. Oh, kuna content fulani pia niliona.
akipiga content.
Uko na hiyo content? Tutaiweka waisa icheki manze. Tutaweka waisa icheki.
Kama napiga content,
Content fulani hivi ukiwa kwa mayai hivi. Niliona content fulani ulificha.
Oh, ile tulipiga CBD.
CBD na hiyo ilikuwa fine sana.
Hapo. Tema.
Nilikuwa naangalia hivi nikajua, hey, you making moves bana. Nashangaa tena ni nini? Ni nini?
So hapo venye akaniambia bana, content yoyote kama unataka kukua ndani utaniambia tu.
Oh.
Mimi si
Na at what point, niliona umekuja story ni mingi. Naona ulikuja umemeet Remcy Don, umekaa na yeye, umepiga naye shughuli. Tena nimekuja nimeona umepiga content na ma content creators wengi wengi. Ilikuwa time gani? Ama mli overwork day moja mbaya, hakuna kulala juu sasa tutalala wapi?
Si
Tutalala wapi?
Asi.
Wacha tupige kazi bana, tumekuja Nairobi kazi. Ni content ni yupi yako free, yupi yako free?
Venye tulifika huko. So venye nilifika huko Nairobi, nikaanza tu kusema, naona comedians wengi hapa Nairobi. Wacha niangalie na Zabit na kina nani.
Wewe mwenyewe ndio ulianza kupulio nini sasa?
Mimi before niongeleshe kila msee. Nikasema wacha tu niwache Choke kwanza kando juu yeye pia kuna kazi anafaa.
Shughuli zake.
Nikasema tu wacha ni DM hao wasanii wenye watakubali watakubali, wenye watakataa watakataa.
Wakatae manze. Sasa hizi sasa ni kujipigania. Ilifika point umejua sasa ni kujipigania. Hapa sasa manze ni umefika point umekwama. Ama bado ulikuwa na some hopes hivi kuna kitu inaenda kujipa ni nini?
So bado nilisha lose hope, mimi nitabaki huko.
Ulikuwa umesha lose hope?
Kwa street boy Nairobi ba.
Wala ulisha lose hope. Ilifika point sasa umeshaona, shit.
But nilijua lakini
Uganda TengeTenge ame slide man, ame slide man.
amefactor over.
So ulifika point usha lose hope. Sasa hiyo point unaanza ku DM wasanii.
Nilisha lose hope.
Umesha lose hope. Ushajua manze, TengeTenge sio watu.
So hadi babu namgongea hataki kunini.
Umeshataja babu. Another thing manze, nimewambia mimi nimewaletea msee connected plan. Babu, hebu waambie.
Babu niko sasa babangu na ni anko yangu.
Yeah, wako related to babu. Kuna picha fulani ya babu bana, budake ati ni muhindi fulani. Vijana mtuambie ukweli, uko related na huyo buda, na huyo jamaa?
Ule mwindi anataka kichele, ule jamaa anataka kichele.
Uko related na babu kwa sababu yule muhindi njaa ilimchapa.
Mwindi hujai na mwindi.
Lakini wanafanana huko wale hiyo picha nawawekea hapo juu manze.
Kufanana nao wanafanana. Kama mimi ndo nafanana King Kaka.
Yule buda anafanana bana Babu Owino mbaya. Na ni muhindi. Sasa amekuja kuchachisha yeye jo anataka yake bana, anataka zake za macho.
Na mwindi bana. Bana.
Huyo pia na kwa line up ya hiyo meeting za watu wanafanana mnafaa kuwaita.
Maluka like up.
Unadungia babu, babu bana pull up na yule muhindi manze. Si pesa mnakuwa na meeting za maluka like.
Maluka like
Kuja na yule budako manze, buda wa Kenya, buda wa India. Buda wa India.
Buda wa India. Bana, alafu hapo bana, hapo jiji bana. Hey.
Sasa ika happen haja like so umeanza ku DM wase Choke sasa amekuachilia wewe piga shughuli yako.
Aliniachilia akaniambia bana.
Na Tenge Tenge sasa hiyo point ushamshow sasa manze kumeharibika.
Sikumshow.
Yeye ana survive.
Mimi
Yeye anamwambia tuende.
namwambia bro, wewe tulia, unaenda kukutana na huyo jamaa.
Ah.
Wewe tulia.
Wala ulikuwa unamuuzia nini haiko?
Mimi namwambia tu tulia tu bro.
Unamuuzia story sasa.
Sasa ningemwambia ange lose hope.
Angekuwa disappointed mbaya. Oh yeah, tunakuget. So ulikuwa unamwambia bro hii kitu inajipa.
So hii kitu inajipa.
Sasa anything unamshow to do, anaekelea kazi akijua.
Anaekelea.
Ni vitu tu zimehappen mbaya hapo kwa mbele. Aha.
So nikamwambia tulia tu. So tukakaa kaa huko.
Hiyo ni day 2 ama day 3?
Day 2.
Day 2.
Day 2. So nikaanza kuDM venye nimeanza kuDM watu hiyo day 2, wengine wana reply day 3, day 4. Umejua tulikaa huko kitu 2 weeks sasa. Tulikaa huko kitu 2 weeks. Na Chokenda alituhost kila kitu, imagine.
Ah, is a real nigga.
So venye tulikaa huko, Choke akienda shoot, ananiita ananiambia bana, hebu kuja hivi, acha nikutumie transit. Kuja ukae kwa shoot.
Oh, at least msimuonekane onekane, yeah.
So nikakaa kwa shoot, akaniambia Tenge pia unajua anaogopa kamera. Nikamwambia bwana ingia.
Oh, ni kamera shy. Oh. Kuwork na yeye by then aje ni ngumu ama?
Kwa kuna msee anaogopa kamera ni ngumu kabisa.
Na Tenge ni ngumu sana. Unaweza mshow kitu du na power but yeye anagoya kamenje.
Anaruka. Kama kuna point inafikanga hadi ananiambia bwana, yeye alikuja Kisumu kusoma. Hizo ni nini?
Ah, walai. Walai, sasa ina viki mazuri mweka kwa kona bro.
Bro tulia.
We try na make it mazee, tunajituma ijipe.
Hii ni tao. So nikamwambia bwana tulia tu itajipa. Weka tu kwa kamera.
Osa alikuwa ngumu kuwork na yeye ndio sababu at some point huku namwambia vitu zingine. Hiyo inaweza kuwa story. Like huku namshow vitu zingine juu ulikuwa unajua ukimshow pia anaweza ruka sasa vitu tena zikuwe ngumu kushinda vile ziko.
Anaweza catch. Anaweza ruka.
Oh, sana kuget.
So nilikuwa kana nyamazia zingine zingine namwambia.
So as in, wacha nikuulize, kupiga content na hao ma content creators na ulikuwa na DM. Kulikuwa na vile nalipa juu na kuna wengine niliona umepiga nao content kwanza wengi mpaka ikashangaa umemeet na wase wengi aje. Like kulikuwa na vile inalipa.
Kuna wengine
Kulikuwa na wale walikuwa na kuchapa kichele nini nini, tembea na hii.
kuna wengine kaka ananiambia bana kunywa kachai. Si unajua hao ni maceleb wengine wakubwa. So lazima kama na work nao hata mimi lazima wataniacha tu na kitu na kukutana nao pia inanipea ground ingine.
So anakuachana. Lazima akuache tu na kitu za zile anaondokea. Mafans nini nini.
Inanipea mafans wake.
So ulikuwa unachunia kijana hapo, ulikuwa unamwambia bros unaona unakula, unamwambia bros unaona unakula. Ni hiyo pesa, ni hiyo pesa.
Nilikuwa kana namchunia.
Ulikuwa unamchunia?
Hata kuna zingine alikuwa kana anachukua tu zote namwambia bro.
Yeye ndiye akuchunie.
Yeye ananichunia kiamua, kana anapenda.
Alikuwa anaamua. Ati sijaamua leo bana, sijaamua.
Leo sijaamua.
Ati hii chukua, alafu amua kama unanipea. Alafu akataka kuamua. So wewe ndio ulimpa hiyo chance amua.
Mimi ndo nilimpea amue but kulikuwa na wasanii wengine walikuwa wengine wafiti wafiti akina YY akina nani. Wote
Uli encounter msanii mwana alikutreat bana veuli ukafeel udu sana sa upcoming msanii ama manager at that point?
mimi mwenye
Kuna mwana alikudu tu vibaya ukafeel ai huyu msanii manze ve design ameni treat manze sija feel fit.
RemcyDon huyo jamaa Kenyan Derulo.
Oh, Remcy Don, Naona but hata yeye si mnaona mlichill naye sana bana.
Huyo jamaa sikuchill na yeye sana. Kitu one hata si one day.
Story yake ni gani? Hebu nipe story yake from vile ilianza.
Huyo jamaa venye tulienda
Vile mlimeet na yeye.
huyo jamaa venye tulikutana na yeye sasa hii ilikuwa after kurudi after hiyo tena ndio nikaenda.
Ulirudi Kisumu ndio ka.
After hiyo ni zetu za kuhappen happen after 2 weeks tushaka Nairobi, tukakwama tukaenda kwa Mosiria. Yes, Mosiria ndiye akatuchapa ganja kurudi Kisumu.
So wacha tuachane story ya Remcy Don. Remcy Don tunaipiga. Hebu tumalizie hiyo story.
Ile yetu ya kukwama.
Vile kuliendelea. So umeanza ku DM wasanii.
KuDM wasanii.
Wasanii umeanza kupiga ma content, umepata za macho.
Kupata
Bado home ni kwa Choke.
bado home ni kwa Choke.
Mnaishi nyi wawili.
Sisi na Choke hapa na news bana.
Choke ana ngeusi.
So tunasha
Sasa time anadai kupiga shughuli manzee, mko hapo manzee ati.
jamaa kuna mansion bro. So ana so ametupea room zetu zingine huko.
Anaishi fiti.
Nyumba ni kubwa.
Sasa nyinyi mtulie hapo down bana, mkipiga akipiga shughuli mambo yake.
Si tutulie huko. Tumeishi kama brother na nini.
Kweli kweli.
So hivyo hivyo tukakaa kitu 2 weeks huko Nairobi.
Choke kwa hivi kuna unajua manze kuishingi na mwanaume na kwanga tough. Kuna kwanza Wiki 2 buda.
Yana elewa.
Na wewe si dem. Sasa unajua kuna point naanza kwambia bro inabidi hii unga hata ni naona the ndio mnateremsha bana.
Hakuwahi rusha.
Hii unga manze Kenyan Tenge Tenge bana mnaiteremsha bana.
Hakuwahi rusha.
So kulienda aje? Unajua kuna point sasa umekuwa unasema unaweza sema umekwama na place uko fiti. Kuna story hapo.
Sasa nilikuwa huko.
Wewe ndio ulikuja ukafuka mwasa acha nirudi tu mtaa manze ama.
So hapo nikakaa kwa Choke nini hiyo 2 weeks bado na DM watu.
Mashughuli shughuli tu.
Mashughuli mashughuli, najaribu kuangalia maadvert pia zingine zinakataa. Hazijui, najiuliza Mungu hizi ni mambo gani?
Hazijipi. Unashangaa mlango iko wapi? Nifungue.
Shetani ameipiga lock.
Jo, mlango ifunguki.
So hapo bana,
Mpaka kuna wasanii wa bigi lakini haifunguki.
Bana, natafutana na wasanii wengine wa bigi lakini wapi? Haijipi bana.
Basi. Sasa hebu nipeleke ya story lakini hii inakuwaga hivyo.
So hapo nikakwama kwama huko, nikaendaenda hapo 2 weeks before ni nini hapo. Before nitoke kwa Choke. Tukatembea tembea na Choke, nikamwambia Choke yenyewe bana. Babu nawe siwezi mtafuta juu ya transport, najua ako busy na nazaroka.
Oh, ilifika point so hata umechoka sasa na
Juu na feel vibaya bana, nikiangalia bana msee amepost bana 2 weeks kila kitu kwa sana
Oh, wewe mwenyewe ndio ile guilt imeanza kubeat sasa. Unakaa solo hivyo unashangaa huyu jamaa na anafikiria nini?
huyo jamaa na anafikiria
Lakini yeye na ameenjoy kwa host mbaya.
yana enjoy, anataka hata tukae tukae Nairobi.
Lakini wewe na pressure, guilt inakumada. Ka fuck it.
Bana, yeye na anataka tukae huko forever, na mimi namwambia na feel bana, haiwezekani man.
Wewe unaona tricky jo, tricky jo.
So tukakaka mashughuli tunaenda na yeye, nikamwambia bana yenyewe Tenge pia anafaa kurudi shule. So
By the way, Tenge ako level gani ya education?
bado ni mdogo, ako CBC.
Ako CBC? Ah.
Class 7.
Class 7? Huyo kijana ni mdogo hivyo? Oh, no wonder kuwork na yeye ni mdogo. Unajua kuwork pia na watoto ni ngumu bana.
So ikaenda hivyo.
Kuwork na mtoto ni ngumu man. So maparo wake alikuwa anasumbua.
Mapares
Okay, sasa kulienda aje before turudi kwa wazazi wake?
mama yake amenisumbua sana.
Umekwama nini nini?
Tumekwama.
Guilt imekupiga mbaya hapo hivyo na feel watu mwanaume manze ametuhost for long.
Guilt imenipiga na feel vibaya na najiuliza
Do yako pia ijipi vile ulitarajia.
bana niko sina hata shilingi kwa M-Pesa, imagine. Na daily nafaa kupost. So
Oh yes, alikuwa anakupeleka na matips za vile unafaa kufanya kwa ground nini nini.
venye nafaa kufanya. So najiuliza bro, na hata sina shilingi nitafanyaje?
Utaduaje?
Lakini kuna zingine kaka ananiokolea but zingine siwezi muomba. Naiona bana
Unakanyagia unateseka hapa lakini wazuri unatamani nimuombe hii doa ama mazicha nichoree.
na nikaamua tu kuchorea. So nikamwambia bana tunafaa kurudi Kisumu.
Oh, sasa hiyo time after 2 weeks imeshagonga.
Nikamwambia bana tunafaa kurudi Kisumu. So tukaenda enda tukatafuta babu hapatikani bado. Ako kazi kazi, akanishoa baada ya kazi kidogo kidogo.
Kidogo.
Nikajaribu kutafuta Mosiria. Jemo kajaribu kutafuta Mosiria, Chief Geoffrey.
Ojimondo aliconnect na Mosiria.
Geoffrey Mosiria. Tukaenda kwa ofisi yake, tukambongesha nini nini.
Sa aliwa welcome, alisikia story yenu alafu aka Oh, hivyo mimi ile story ilikuwa ukweli.
Alisikia story yetu tukamwambia
Unajua mimi nilisikianga story ati Mosiria alikiwa help ati sijui wamekwama sijui nini nini. Nikadhani ni hizi mchezo za script. Kumbe life ilikuwa inakumada. What?
Nikamwambia bana, nikamwambia Mosiria bana, yenyewe mimi nimekwama.
Wala life ilikuwa imekumada ya ukweli man. Wewe sema nimededi.
Mimi nimededi.
Na dedi hapa hivi jiji eh.
Akatubaia kachai, akatuambia kenyewe bana, hebu mkule tao mbili mbili hii lunch bana.
Mke akifikiria maneno yenu.
Ndio akaongea ongea hapo, tukaongea na yeye akatuambia
Watu wa kumamuka ka paybill. Unajua tricky inakwanga ile manzi unakuja unalia. Ah, kwani unalia na uweki paybill?
pay bill hatukuweka.
Mlisahau ama mngemwambia tunalia.
Hapana, tuliamua tu yenyewe.
Hamtaki paybill. Ah, nyinyi mkupiga hiyo maths manzi. Ai. Paybill unakosa aje kuweka bro na vitu mpaka umekubali ifike hadi Nairobi Gossip bana.
Hatukuweka. Hatukuweka. So nikambonga na Mosiria, Jemo pia akabonga na yeye, Jemo akamshow mimi ndio manager wa Kenya Tenge Tenge.
Tenge tenge.
Akasema yenyewe tu push bana, lakini au majamaa wametuangusha, lakini tusi lose hope.
Yeye alikuwa na advice hivi anawapea word of encouragement. Vijana keep on pushing.
Juu yeye ndiye ametoa Goliath huyu wa Bungoma, sijui wapi huyu.
Oh, yeye ndiye Mosiria ndiye amemtoa?
Huyo Goliath mwingine lookalike huyu.
Oh, Bungoma huyo.
So tukaongea na yeye akakubali, akakubali.
Akawapost.
Akatupost, before to post akatuambia bana, chukueni hii, akatupea, akatubaia lunch, akatulipia trans ya kuja hadi Kisumu.
Oh, hapo ndio mlipata transit kurudi mtaa.
Tukasema wenyewe, Mungu ni nani?
Wacha turudi home.
Hapo nikapumzika nikasema, God manze.
Wacha turudi tu. Ulikuwa tu kwa gari lakini unasema God. Yeah, you did it.
You did it.
You did it. Ingekuwa hapa ile maeneo. Ulikuwa una calculate transport yako na huyu kijana juu ungemwambia shida inaendelea hapa.
Nilicalculate.
Sasa bado hapo hiyo time bado hajui kuna ngori inaendelea.
Hapo sasa Hapo sasa
Ama alishaanza kusense. Alianza kujua kuna vitu haziko fine. Lakini sasa unamshow nini?
Hapo sasa hapo ndio akaanza kunotice, ndio ni sasa yenyewe nikamwambia tu kweli huyo jamaa amekataa.
Amekataa. Ukamshow bro bana eh.
Bro, amekataa.
Hakuzusha ama nini?
Hakuzusha.
Hakuzua hata kidogo.
Hakuzusha. Sasa yenyewe nikamwambia akaelewa.
Akaelewa tu ni mtoto tu sawa.
Akaelewa, tukaenda kwa chief, tukamaliza kila kitu, tukapiga script moja na Chief Geoffrey Mosiria.
Chief wapi? Oh, chief, oh, sawa. Chief, sawa.
Katibu mkuu wa mazingira.
Sawa, sawa.
Tukachapa ka post, tukachapa nini zingine mapicha, ma content, akapost.
Mapicha hizo, mapicha ndio. Oh.
So tukarudi, tukaamua tuende kwa Choke kwanza ndio turudi pamoja the next day.
Sasa Mlitoka.
The next day ndio tukakaa huko, tukatoka.
Mkatoka mkarudi Kisumu.
Ndio tukarudi
Hiyo kwa hiyo visit ulikuwa umemeet Remcy Don hapo. Bado huko umemeet Remcy Don.
Bado.
So about the umerudi from jiji, kuna ile expectation ya family. Yeah? Mlienda jiji bana, mmetoa kijana hapa 2 weeks baja kwa home.
Bana.
Mnafaa mrudi na do. Sasa ulihandle hiyo pressure?
Inafaa mrudi na kichele. Niliongea tu nao bana, wakaelewa, lakini Walijua nimecheza do ingine.
Walikuwa wanajua umekucheza do fulani. Walai, ilikuwa thing.
But
Walifeel kuna kitu tu umekanyagia.
walikuwa kana thing.
Hawakuelewa ground vile.
Buda naye alikubali, alikubali, alisema tu yenyewe nayo ni ngumu.
Ground ni ngumu man. Aha.
Lakini mkoro wake aliniweka na pressure. Oh.
Alijua kuna vile unajaribu kula hapa hivi mazee, kula.
Mkoro wake. So nikamwambia bana, haiwezekani hivyo bana. Kila kitu inaenda na process. Bro wake pia mkubwa kuna venye anaelewa. Akaongea tu nao.
So ulikuwa unajaribu kuwapea ile kuwapea nini watulie angalau.
Wakatolea.
Haikuleta story mingi hivyo sana.
Haikuleta story mingi. Masaki na
Hiyo pressure ilikuwa for how long hivi? Hiyo pressure ya family and stuff. Before itulie ile completely mnaweza rudi on unamtaja nini nini.
hiyo ilikuwa tu kitu kingine kidogo.
Ilitake how long? Kidogo tu 1 day 2 days.
Juu mamake hayuko huku.
Oh, wako away. Yeye amekuwa tu akiona.
Alikuwa kana nidungianga tu kwa simu ananipigia kelele oh nini. Nikamwambia madhe tulia.
Mama tulia. Tulia upange mkazi.
Nikamwambia kama unataka niwache Tenge nitamwacha. Akaanza kuniambia oh simwache. Juu aliona penye nilitoka na yeye.
Oh.
Ni different venye yako.
Oh. Okay, kweli kweli manze. Hiyo nakupea your flowers manze. Unajua kupush mwanaume sio rahisi. Heri tu push madem bana. Kupush mwanaume mwenzako ni ngumu.
So hapo tukaendelea.
Ah, lakini ni sawa.
Tukaanza tu kuvibe vizuri, sasa naza muongelesha.
Hiyo time saa manze mmefungua ma accounts zina grow grow, mnapiga content.
Accounts zina grow.
Ama hapo bado hukuanza kupiga, huku umepiga content. Umeanza kupiga content zake za Tenge Tenge.
Hapo nilishaanza kupiga.
Ulishaanza kupiga? Ah.
Sasa accounts zina grow grow, zinaenda.
Oh. So kukaendaje manze, kukaendaje na tena ukarudi jiji bana. After unajua kuna ile una kitu imeshakufanyikia mara ya kwanza tena kurudia mara ya pili. Ah ya siwezi rudia. Ukaamua tena urudi ujaribu, iliendaje tena ukarudi jiji? Kumeet sasa ndio ukakuja kumeet na Remcy Don.
Mwenyewe Ramsey Don. Ramsey Don nilimDM kitambo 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 last year sijui but one before tuanze kutoka kwa ground.
Ama enda alikuja.
NilimDM hadi nilishindwa. Huyu jamaa anitambui nini?
Hakutambui.
Na unajua hizo magrey tick zishakuja hapo TikTok.
Amecheki hiyo umesha.
Hadi huyu jamaa shacheki.
Hapo unamDM Instagram,
Namba yake kuna penye nilipata.
WhatsApp. Oh, ulivyo connection ya manager.
Nikapata hapo nikajaribu. Hiyo time nilikuwa kana nataka aende akuwe manager wetu.
Awashughulikia.
So hapo nilikataa hivyo venye alikataa nini. So hapo venye tulikuwa kwa limelight, kwa light hapo venye unajua vitu zikitrend, hapo ndio akaanza kutafuta.
Ukaachana mambo yake.
Oh, time so umeanza kutrend vizuri ni time after Mosiria sasa umerudi Kisumu ndio mkaanza sasa kutrend.
Eh.
Vizuri ile sasa tu mnaonekana onekana.
Eh.
So hapo ndio akakuja kwa DM, oya oya inakuaje?
Ndio akaanza kunipigia, oya oya, inakuaje? Ile shughuli ulini DM kitambo ilikuwaje? Nikamwambia yenyewe nilikuwa kana nataka usaidizi wako, lakini hauku respond. Akaniambia kuja jiji tupige shughuli zingine, tupige hata ma content nini.
Kuja jiji. Ah. Yeye ndiye alikuchapia tu hivyo.
Tukaenda tukaenda tukachapa.
So nani alikata for hiyo kuenda? Unajua hizi kutolewa tu, oh, hebu tutoke Kisumu panda gari ama panda ndege kuja Nairobi. Ni transport and stuff. Yeye ndiye alikata for. Ama alikwambia we kuja? Wewe shughulika.
Alisema we kuja shughulika tu.
Wewe sio ukaona wewe kiwewe tu ukashughulika ukuje jiji.
Nikaamua tu tutaenda.
Ujaribu ya Rems. Alikuwa amekupromise anything na
Alini promise.
nini kama?
Alisema bana shughuli ikijipa kuna kenye atatoa.
Once mmefika kuna kitu atatoa tu. Aliwa promise. Oh, sawa.
So hivyo but hakutuangusha kwa transport.
Aliwarusha transport ya mkukuja. Ya muende jiji.
So transport hakutuangusha.
Yeye alikuwa ana host.
Hapana, hiyo hata tu kukaa huko for nini kwake. Hiyo vile tulienda huko, sisi tulienda tu kukutana na yeye, tupige mashughuli kadhaa. But yeye hakutuhost. Yeye tumekutana na yeye one day tumechapa pic karibu 100. Hakuna do. Luku ni alinunulia Tenge tu.
Oh, hakuna kitu mlidu ile ati mmelala kwa usiku. Hakuna usiku hapa.
Hatu kulala.
Ilikuwa mmetravel over the night, during the day mmeland, mmepiga content during the day. Usiku mmerudi ama mkaendaje?
Usiku tukarudi.
Mka travel back. Oh.
So hiyo siku tukaingia huko jiji nini. Venye tukafika jiji pia. Before tunafika tu hivi, venye tumefika tao hivi nikatafuta tu Geometric. Hapo unajua nini yake karibu.
Oh, ulikuwa kwa hapo, so ulikuwa unamtambua, mmejuana juana.
Tumejuana juana, nikaenda hapo kwake. Nikakaa nikampigia bana, nataka kukutana na mtu huku. Wewe utaona. Nikashocha pia nishafika. Akaniambia we jaribu tu utaniambia.
Wewe piga shughuli yako mambo yako.
Lakini alinikachia kuna vitu zingine sifai kwenda Nairobi before nimwambie.
Ah.
Juu kuna mchezo wa tao.
Oh, alikwambia alikuwa ameshajua kuna mchezo wa tai inaendelea.
But mi
Ah. Oh, ilikuwa tu uchukue advice kutoka yeye huku mwambia. Uliona tu ni deal fulani imejipa ukulie bana hapa hivi kama umetulia.
wacha ni deal. But hapo ndio tulijiharibia.
Kumbe unadai kufunza tao.
Hapo ndio tuka kwenda huko choo, nimetoka hapo nikatulia tulia venye tukafika.
Hapo kwa Geometric.
Hapana, hapo venye tukishatoka kwa Geometric tukaenda nikakutana na huyo Don akanishow nikuje place kama hii.
Hiyo ilikuwa kitu saa ngapi hivi? Morning hour sama.
Morning hours kitu saa 3, kitu saa 3 saa 4.
Oh.
Nikaenda kwake akaniambia kuja hivi place kama hii, niko huku kwa hii hoteli.
Oh, sasa hapo ndio mlimeet naye.
Hapo ndio nikameet na yeye.
Mmemeet hivi content ama ni kachai.
Tumemeet hivi.
Mko waste time, badilisha badilisha nguo.
Akaniambia bana, tukakakaa huko kitu saa lunch hivi ndio tukachapa kanyama ingine.
Treatment manzee ulikuwa unapokea manzee naye fine tu yani.
Wananiweka wakaniingiza hapo vizuri, nikakakaa. Kukaa hapo kukula kula, nikatoka nikaenda kwa choo
Nikanda yako alirealize ni keroma. Pia jamaa acha ashibe. Acha manager ashibe kidogo manzee.
Nikakula kula hapo, nikaenda kwa choo nikamwacha hapo na Tenge. Nikamwacha RemcyDon na Tenge hapo. Kurudi nasikia ati sijui ametengeneza page. Najiuliza hizi ni page gani?
Na ujui tu.
Na sijui.
Already tu hiyo time hiyo mmekaa hivi chini ameshatengeneza page.
Page sikuambiwa.
Haujaambiwa anything. Sasa though umerudi hivyo amekwambia tumetengeneza page.
Hapana. Wakuniambia.
Ah, wako kwambia umetengeneza kuna page tumetengeneza na huyu jamaa.
Tenge ndio ameniambia. Hapana, Tenge nikamshow na kuna kenye imehappen mbaya. Akaniambia huyo jamaa ameangalia simu yangu.
Oh, Tenge na anakwambia hivyo.
Akaniambia huyo jamaa ameangalia simu ya
Simu yako.
Akaangalia, akaangalia. Hiyo time nilienda kwa choo. Wenye kurudi Tenge akanishow, nikamuuliza huyo jamaa ameangalia simu yako? Akaniambia amefanya nini? Akaniambia ameingia hapo FB, kwa kama alikuwa hapo FB.
Oh, simu yako ilikuwa iko na hizi password ni nini?
Ya Tenge, ya Tenge.
Aliingia kwa simu ya Tenge.
Hapo FB nini? Hapo ndio akatengeneza page na mimi sikujua.
Hii simu ya aliingia alishika ni simu ya Tenge Tenge.
Ya Tenge Tenge.
Ndio simu ya Tenge Tenge akaingia kwa page yake Tenge Tenge ya Facebook.
Akatengeneza page.
Nyingine.
Akatengeneza password nini akajiwekea. Hata hiyo page sisi hatuna, sijui iko na over 30 30 something K.
30 something. Ah, ya Facebook.
Followers. Na sasa najua ishachange jina.
Sasa hamkuongea hapo hivyo about your story ya nini? Ndio ulirudi ya page.
Page. Venye mimi nilikuwa kwa barabara ndio nikaamua nao majamaa rada.
Kwa huko kwa table umerudi, Tenge Tenge amekuchapia, alikwambia mkiwa kwa table?
Hakuniambia direct hapo.
After mmetoka ndio alikuja kuambia story.
After kutoka ndio nikaanza kumchambua, nikamuuliza, bana rada, kuliendaje juu najua hii ni mchezo, hii ni tao.
Kulienda aje? Ujue tao mcheza tao kutaka ikupate.
So akaniambia ndio nikashtuka, nikajaribu kuangalia hiyo page. Najiuliza hii ni page gani? Na sisi hatuna hii page. Hapo ndio nikajua yenyewe huyu jamaa ametuchezea.
Oh, so akakuonyesha kuna page fulani imefunguliwa. Tenge ndiye alikuonyesha kwa simu yake.
Mimi niliona, nilijaribu kuchambua chambua hizo page.
Ukaona kuna page mpya imefunguliwa na hauna passwords zake nini.
Nikaona na sina access. Nasema yenyewe huyu jamaa ametuchezea na Tenge.
So hiyo time mlikuwa mnaenda wapi? Mmetoka hapo mkienda wapi?
Hapo venye tulitoka, tukishapiga kazi, tukishakula hapo, tunaenda kuchapa content na huyo Derulo. Kuchapa content ndio sasa tutarudi Kisumu majioni.
Travel usiku.
Tu travel usiku.
Sasa akawapeleka kuwanunulia luku nini nini, after kukula ndio mkaenda kununua luku. Mlichange, mlikuwa mnapiga nini mkichange?
Luku tulipiga mara moja hadi ilipata.
Si mlikuja na luku yenu alafu mkachange mkakabaia luku
Huyo jamaa alinunulia tu Tenge luku. Viatu
Za kuchange kwa set.
Hapana, mara ilikuwa viatu moja tu. Viatu yenye alinunuliwa viatu moja, ya moja, longi moja, toja moja, tisho moja na kofia ingine na hii chain.
Na ya kuchange kwa wakipiga content.
Pekee. Yeah, hizo tu pekee. Na ilikuwa tu ni nguo zingine moja, lakini tulichapa content mingi.
Mlipiga kaa thao mbili.
Kadhaa bwana. Na ilikuwa tu siku dakika kingine kidogo.
Alikuwa na video set ka nini timu yake tu hapo anafanya everything, mapicha manini.
Na huyo maneja wake. So wakafanya fanya, wakafanya fanya, tukafanya. Na sisi tukatarajia kuna kitu wapi?
Alafu hakuwapea tudo.
Hakutupea.
Transport ya kurudi ndio akawapea.
Transit ndio ametushughulikia tu hiyo na luku tu teke. Hiyo tu.
Mkarudi tena round 2 bila do.
Bana, nikajiuliza
Ni ile tu umechukuliwa Kisumu ukarudishwa tu yani transport tu alikata Hii ni mambo gani?
sasa najiuliza Mungu, sasa najiuliza Mungu, hizi ni mambo gani?
Hizi ni milango gani?
Kwani watu wa kwetu wamenifanyia nini?
Ukashangaa mzee, kuna mtu wa kwenu manzee
Amekanyaga chini.
Manzee amezikanda waya fulani manzee.
Bana. So
Imekufunga.
bana. So hapo najiuliza Mungu.
Sasa manzee hizi vitu zimeanza kukuluzisha hope, zimekusuck mbaya.
Umeanza kuniluzisha roho.
At that point unaambia tena nini Tenge Tenge?
Tenge Tenge namwambia bana tulia tu. Hapo sasa sasa
Amwambii story imehappen. Ama ashafurahia luku, ashapata. Unajua pia ni mdogo.
amefurahia luku.
Luku imemmata mbaya. Sasa kwa na mambo mingi round hii. Hii ilikuwa better than round ya kwanza ile alitoka bila nani.
So yeye amefurahia luku, lakini mimi najua bana ni kubaya.
Wewe ndio umeumia.
You page already hatuna. Page inaingisha.
Mnaona tu wasee wanaingia, wasee wanaingia.
So hapo bana najiuliza sasa hata hii sasa hata nikipigia Choke bana atasema bana mimi ndio nilimess.
Mambo imeharibika sasa. Hii imekutoka sasa. Wewe ndio ulimess tu peke yake.
So nikaamua tu bana wacha tu nimpigie.
So kwa unadai kufa.
Nimwambie bana kama mbaya mbaya. Nimwambie bana nimemess bana.
Unataka kumpigia mwambie umemess.
Kuongea na yeye akasema bana atajaribu kuongea na huyo jamaa.
Atajaribu kuongea na Remcy Don. Hiyo time mnaongea na Remcy Don ya hiyo point. Ulijaribu kumuuliza about your story? Hiyo day before travel.
Hiyo day nikiwa kwa gari sasa, nikawa narudi Kisumu ndio nikamdungia nikamuuliza, rada.
Kuna account ulifungua nini nini?
Akakubali akasema nilifungua nitakupea. Nikamwambia mbona hukuniuliza? Sasa akasema oh nini nini. Nikamwambia bro.
Akasema nini? Alisema nini?
Alisema oh nyinyi hamna
Naweza tamani kujua kitu alisema. Unajua mja akaona kwa na accent.
ana accent.
Akasema
Nyinyi tulieni. Nyinyi tulieni. Nitawapanga panga.
Atakushughulikia.
So nikaongea na huyo manager wake. Unajua huyo manager wake ni jana. Nikamuuliza bwana.
Ni kijana kijana.
Sasa namuuliza bwana, mbona mnatufanyia hivi?
Au ulimdungia direct sasa.
Nikamdungia direct.
Hiyo ni ukiwa kwa gari you traveling back to Kisumu, huh?
Nikamwambia bwana wenyewe bana hiyo si poa. Na kama unataka ikuwe hivyo itakuwa hivyo.
Hiyo time nilikuwa natamani upewe chance tu na yeye unaweza mvaa mbaya.
Nikamwambia wenyewe kama nataka ikuwe hivyo.
Alikuwa anabonga shit. Alikuwa anabonga shit pia yeye.
Aliniongelesha vibaya. Akasema oh.
Alikuwa anabonga shit.
Unajiona sijui uko na connection babu sijui ni nini wako. Nikamwambia oh, unaongea mbaya. Niko na records hapa. Yenyewe akaniomba msamaha akachapa block. Nikampigia akanipigia block. Akanipiga block.
After nimeambia kuna ma records za kumset.
Akanipiga block. Ndio kakakaa. Siku nyingine akanipigia akaniambia yenyewe. Iza hiyo page nitawapea.
Ngapi?
Nikaongoja naona jamani page. Na
Alikuwa ni block ndio muongee tu vitu ziko tu sawa.
Akajaribu kuonyesha stock ananiambia oh, shoot video unanitumia. Nikasema huwezi.
Walikuwa wamekupistock ndio unini urudishe nini? Umtumie ma video mpya zina anaweza post kwa hiyo nini.
Nimtumie ma videos ndio ni switch talk ndio niwapee hizo accounts zingine. Nikasema haiwezekani.
Na ulikuwa usharudi sasa umefungua account zingine kina TikTok nini zinaendelea.
Kenya walituosha tu ni hiyo page ya nini?
Facebook.
Facebook tu hiyo tu. Hiyo tu ndio walituosha. So hizi zingine mimi ndio niko na password nini? Sikuwahi pea mtu. Sijai pea mtu na sitawahi pea mtu.
Wewe ndio bado unazianza hadi saa hii.
Mimi ndio nazihandle na siwezi pea mtu.
Hapo hivyo katikati ya kuna watu waliwajaribu kwa DM kujaribu ku take management kitu kama hiyo.
Kuna watu wengi.
Na zili kuliendaje about it?
So unajua watu wanataka tu support, wanakusupport hiyo time uko juu.
Wakianza kuona graph inarudi hivi chini tena watu wana trr.
Wataki venye huyo Remcy Don.
Sasa Remcy Don yeye kuosha ndiye alikuosha.
Yale tuosha account.
Alikufunza tu tao live live.
Live live. Hii account hatuna. Najua sasa hii ishachenjiwa jina.
Sasa hizi haiko sasa hii exist isha grow grow isha checha.
Sasa hii si Kenyan Tenge. Sasa hii ishachenjiwa. Ukijaribu ku search YouTube Kenyan Tenge Tenge hautaipata. Utapata tu zingine but si hiyo.
Oh. Eh, safi bana.
So hiyo page alienda nayo.
Kumbe huyo jamaa ni mngori pia, ni mtu anafunza wasee tao.
Hiyo jamani mngori. Alitufundisha tao lakini yenyewe haina noma.
Sasa kukaenda aje manzi uka change from saa hapo sasa uliendelea kupush push ndio sasa ukakuja kuchange from being manager to Kenyan
King Kaka Junior.
King Kaka. King Kaka Junior.
Hapo ndo nikaamua bana yenyewe hii ni ya Tenge Tenge inanipa visanga lakini
Ulimpush for how long before kuja kwa Mwasa like
almost 2 years.
2 years? Ndio sasa hizi comments zikuje, unakumbuka ukisema ati uli realize wewe ni Kenyan nini?
So unajua
Yaani wewe ni kwa nini nimeshika hii Kenyan? Wewe ni King Kaka Junior.
King Kaka Junior.
Ni after so umepush nani sana, umepush Tenge Tenge sana ndio kuja kurealize hizi comments sasa zikakuja after hiyo hapo, ama zilishanga kuja ukaassume.
Hapana. Zilishaanza kitambo kitambo, nikaanza kuassume but naona tu kama zinakuja tu.
Zilikuja ukaassume ukasema ukapush ukamwacha tu push Tenge Tenge.
Nikaamua bana wacha ni jipush pia mimi.
Zizi unaona si ulikuwa una push Tenge Tenge. Ndio ukakuja kupiga video fulani watu wakaanza comment ati King Kaka King Kaka. Ama ulikuwa umepostingi kitambo, watu from kitambo tu watu walikuwa wana commentingi King Kaka King Kaka. Ni after hii shit ime fail ndio ukaamua let me try sub being King Kaka Junior.
Hapana, si hivyo. Hivyo venye kitambo ilianza kitambo, watu walianza tu kwa comments kitambo kitambo.
Oh, kitambo before that story ya Tenge Tenge.
Before hata nikutane na Tenge Tenge, before hata nikutane na Tenge Tenge.
Oh, so wewe ni kitu ulikuwa umejua ni nyota fulani iko but haija glow. Ni kanyota fulani unakaona kako hapo hivyo tu.
But ija glow. Hapo nikaanza kunyamazia, nikaanza kupush Tenge. So hii ya Tenge pia inaleta visanga, nikaamua yenyewe wacha ni push push pia hii yangu. Na hii yangu nikaona inajipa. So nikaanza tu nianze na hii brand yangu ya King Kaka Junior.
Oh, manze. So tunataka kuingia kwa hiyo story ya King Kaka Junior, lakini acha nipewa save video of the week. Hiyo ndio kitu Remcy Don alikufanyia sasa live live, eh?
Hata kama nilifanyia hivyo.
Alikupull tu, unajua tu manze ni kismat, kismat inakuja kismat.
Ni kismat bana.
Kumbe ni maviboko zinakungoja hapo juu mbaya.
Venye nilirudi mtaa nasema bro bwana umekutana na milionea tupe kitu.
Na vya trending anakuwa na do.
Milionea wapi? Wapi?
Hakuweka na madollars lakini.
Hakuweka. Hizo ni cloud chasing bro.
Hakuweka dollars. Ni biz tu kwa ground.
Hizo ni biz.
Ukurudi na madollars
Hizo ni mchezo ya tao, tumezoea.
Ah, wacha wacha.
Hakuna.
Hakujenga hata ile kitenjis. Unajua tenjis kwa nini?
Hakuna. Hakuna. Wapi?
Ni transport tu.
Kazi cha macho ndio hakutuachia. Sasa hiyo ingine atatutolea wapi?
Ah, ya.
Lakini manze ungepewa tu dakika kama 3 tu. Eh? Wewe na maboys wako mnaweza mvaa saa hii mbaya.
Sahi. Yeah.
Unaweza unasema haya, nikajua mazee from deep down.
Imagine tu kutoka Kisumu tu hivi. Ah, bro.
Unaweza mvaa mbaya sana.
Bana.
Wewe alikudisappoint bana.
Ali disappoint.
Ulifiludua samani.
Bana.
Very mazee na feel.
Ali disappoint.
So cheki round 2 tena next ulikuja kwambia farm nini by the way?
Hapo tena ndio tena shida nyingine.
Au si hizo unajua boys kuna vile anakula mazee na kijana wetu.
Wao najua tu huyo boys anakula.
Kuna vile anakula na hatu.
But mzae na anaelewa.
Ulikuwa unabonga na mzae direct sana. Na Tenge alikuwa anajua hii story sana round hii.
Nikaenye
Unajua akijua unajua anaweza ongea na father mwambie yenyewe kulikuwa mbaya.
Tenge na akajua round hii anajua. This time na akajua, nikamwambia bana, pia wewe umeona tu bana. Hakuna
Imekuwa bad. Buda akaelewa na mokoro.
buda akaelewa. Akapigia mkono. Yeah, this time akampigia mkono akamwambia
Hakujam, hakuzusha hata kidogo.
hakujam
Ah, ikakuwa tu smooth akajua. Wacha tu boy akule, huyu ni kana kula kivyake.
Nikamwambia hivyo akaelewa.
So kukaenda ndio ikabidi sasa umekuja umeanza sasa kupush brand yako tu kama nini?
Nikaamua bana, acha ni push brand yangu ka King Kaka Junior.
Ulianza aje? Unajua hiyo start ilikuwa aje?
Venye nilienda ma interview.
Ama uliamka tu ukaamka after yes umeona hiyo umeona wasee anakutaja taja umejua siku hizi hii kitu ya Maluka likes ndio sasa inajipa. Ukasema hii pesa Maluka likes isikupite jo isikupite.
Bana,
Kama fail tenge tenge acha nijaribu King Kaka. So ilienda aje, ulianza aje, uliamka tu ukachange handles zako ama kukaenda aje sasa?
Venye nilienda kwa interview nyingine hii ya usanii nini, hapo akaanza tu, oh, huyu jamaa anafanana na King Kaka. Uko related na King Kaka. Hapo ndio nikaanza nikasema, oh, this is the beginning bro.
Kasema manzee, this is the beginning.
Huyo presenter mwingine anafanyanga hapo Kala TV. Ndiye alianza, bro unafanana na King Kaka. Anajiita Professor Spiller.
Huyo presenter.
Professor Spiller. Akaanza, bro unafanana na King Kaka. Kuna venye mko related hapa, nikamwambia si.
So hapo manzee ndio ukaanzia tu ili
Akanitumia pics zingine akasema mnafanana, so unaweza push brand.
oh, yeye ndiye alikupea hiyo idea. Huyo presenter. Oh, flowers zimwendea ama yeye ndiye alikupea wala hiyo idea.
Bana zimwendee. Akaniambia wenyewe mnafanana. Wewe hata soma comment.
Anaitwa presenter Spiller.
Spiller. Kala TV.
Flowers zimwendee bana. Yeye aliamsha brand ilikuwa imelala.
Hapo ndio
Kweli kweli.
hapo nikamwambia yenyewe naweza push it but sasa pia niko na jamaa wangu. Sasa nita manage aje? Kaniambia wewe jipush kwanza. Hujui saa zingine unaweza push mtu leo kesho abadilike. Akaniambia nikakumbuka.
Ukakachiriwa kwa like cheki cheki ukakuwa like ay, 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 wala hii idea ni serious. Huyu jamaa anaweza nitoka.
Nikasema yenyewe huyu jamaa anaweza nitoka. Wacha nijaribu kumpush kidogo, kama kuna penye naweza msaidia, nitamsaidia, but pia mimi nafaa kujipush. So hapo ndio tukaanza tu, nikaanza tu. Kama kuna shoot zingine naweza mtaka, naenda tu namuita bwana, namwambia kuja.
Tenge tenge.
But no, bado hata niko na yeye bado. Na make sure
Sasa hivi sasa unajipush bado unampush tu.
bado nampush tu.
Sasa una multitask eh?
So ndio najaribu kubalance.
Kweli kweli manze. Hiyo ni multitasking. Na sasa so far manze iko aje? King Kaka amekuDM akamwambia we kijana we acha hizo bana, acha hizo bana.
King Kaka waja ni DM.
Amekataa ku reach out kwa brother yake bana. King Kaka acha hizo.
King Kaka bana, mimi bro wako usisahau.
Hii wanasemanga aje ati hii shamba ni kubwa ba, hii keki ni kubwa. King Kaka reach out.
Bana. King Kaka reach out bana. Nini?
Angalia kamera pia King Kaka kitu.
King Kaka bana, wewe ni bro wangu usinisahau bana. Usinisahau, wewe ni bro wangu. Ukinijua hata kwa Kaka Empire.
Manze, ukweli.
Enyewe mimi niko na talent naweza rap bana.
Mwambie keki ni kubwa. Mwambie keki ni kubwa.
Naweza rap, content pia naweza piga.
Nile ataje mtu look like wake wakukue hapo karibu manze.
Bana.
Shughuli flow.
Aniweke Kaka Empire bana. Kaka Empire ni kubwa bana.
Manze. So unadhani like akikwambia sasa bro una push sana. Kuja. Umeniambia unadai kuja ni show. Unataka aje?
Akiniambia na unataka aje?
Unataka aje bro? Akupea akae mbele yako udeisha ni show unadai aje bro?
Namwambia bro, mimi kama unaweza ni sign kwa Kaka Empire bro, unaweza niokolea juu kuna vitu zingine nafaa kupiga, content nafaa kupiga. Usanii pia naweza imba.
So aim ni tu ukwe signed kwa Kaka Empire. Na ingine Ama that's the only thing you want.
That's the only thing, bro. Juu hakuna kenye nitataka.
Ni akusign tu shughuli anza.
Juu akinisign, tuseme sahii akinifungulia mabiz. Iwezekani. Juu mimi niko na talent, bro.
Italala.
Italala. So Kenya inaweza nisaidia nayo waniingize Kaka Empire.
Italala kwa biz, eh? Eh. Eh. So manze, story ndio hiyo bana, King Kaka bana, eh?
Hiyo tu.
King Kaka Junior hapa alongside bana. King Kaka ni mjaka, si ndio?
Bana. Ni mjaka, mimi ni mjaka.
So hii kunaweza kuwa manze father pia alinyunyuzia mbegu mahali ama.
Wenyewe inaweza kaa hivyo.
Eh, eh. Huwezi jua, hatuwezi jua.
Huwezi jua
Sasa avurute mtu wake karibu.
bana. Juu mimi ni Mjaluo, yeye ni Mjaluo.
So ulikaa chini ukapicture, kuna something inaweza kuwa of common hapa hivi.
Bana.
Eh.
Nikasema yenyewe mbona huyu jamani Mjaluo, mimi ni Mjaluo.
Eh, haiwezi kweli. Angekuwa kabla ingine kama hii ya Babu Owino na Muhindi ndio tungesema labda ni maluka like, lakini yenu kuna vile kuna roots hapa mahali.
Haiwezi. Hii yetu nayo kuna rules mahali.
Eh, zinafaa zichunguzwe.
Ni kama lazima nitachunguza mzae kwanza.
Eh, ndio vitu zionekane. Lakini meanwhile akutafute manzi akuingize Kaka Empire, upige mambo yako.
Kaka Empire. Aniambia.
Upige mambo yako vitu.
Nilisikia time ingine anasema sijui kuna watu wengine watakuja watafanana na yeye, watanyamazia.
Eh.
Mimi nayo, mimi kenye nataka aniingize tu Kaka Empire.
Eh. Eh, story go on manze, jo.
Na go on.
Imfikie manze.
Sitaki talent yangu ilale. Ama Kaka bana usifanye niuliwe huko ati kwa digo na nimeanza kukulilia kitambo bana.
Talent na sura sa. Eh. I save this young man. Eh.
Bana,
Asifanye lose hope na talent manze saa hii mapema hivi.
Bana.
Eh, akushikilie mkono. Eh, hata kama anaweza kushikilia miguu. Bora mfike huko mbele.
Hata kama hajaniingiza Kaka Empire, kuna venye nadhani saidia bana, ni push brand yangu, ni push nitafutie wenye wanadhani shika mkono,
Eh. Eh, aje. Wafanye upige content.
nipige content bana.
Kuna video niliona ilikuwa Moshi aliambia unataka nini, akasema nataka kamera na nini. Kwa content tu unataka nini?
Kwa content. Kwa content mimi nataka good management, good production,
Vitu ni mingi. Bado vitu bado ziko kwa ground. Vitu bado hazijashika.
Bado hazijashika.
Oh. Hiyo nayo ni true bana. Lakini hebu so far bado kuna gigs mnaitwa like za kupull na Tenge Tenge ile nini nini ama King Kaka moja.
Ziko.
Sasa mtu akiwabook na wabook mara mbili. Eh, anaweza book.
Za kubook, mtu akibook.
Kama si nyinyi mnaweza mnabukiwa zile za mashow up. Ile unaenda unapia mahali sasa mmetulia wanakuja na King Kaka, eh?
King Kaka Junior.
Eh? Mapicha hapo sasa kuna unaambia photographer apige mapicha za hii side sana, eh?
Za hii side sana.
Eh, hii side ndio nafanana na King Kaka jo.
Juu kama sijavaa standi.
Wewe ukiona kamera yote unaturn tu hiyo side jo.
Juu kama sijavaa standi, yenyewe lazima nitafute
Eh, eh. So kwa hii kichwa yako nadhani angle gani sana unafanana na King Kaka?
zote, lakini sasa unaona hii nywele.
Eh.
Hii nywele ndio lazima nitoe.
Sasa hiyo ndio yake sasa hiyo. Eh.
Hii nini hii inaitwa hii forehead.
Forehead, eh.
Hawa ndio tunafanana sana.
Forehead yako ni
Na hizi macho sasa. Na face.
Man.
Sisi tunafanana kila kitu.
Sasa so we kamera ikuje mbele.
Kuja mbele ama nyuma.
Kamera isijaribu kucheza cheza ati sideway nyuma. Kisogo yako inafanana na yake.
Kila kitu nafanana bana.
Ah bro, hiyo kisogo ni ya King Kaka bro.
Hii ni yake.
Hebu geuka nione hiyo kisogo.
Ah, hii ni yake kaka bro.
Ah bro, hiyo kisogo sio ya King Kaka man.
Wacha ninyoe kipara. Wacha ninyoe kipara. Kipara lazima ninyoe. Juu unajua nikinyoa sana ndio juu King Kaka anapenda kunyoa, so ndo tunafanana sana. Ama ni vae standi.
Ulipicture ukitoa tu nywele kidogo tu hivi za huyu sasa ni King Kaka.
Sasa huyu ni King Kaka.
Eh. Sio standi, mimi naona ukiingiza standi ndio inaweza kaa yeye man.
Zote zinaingia.
Sasa ukinaona manze brand imeharibika. Ufanye tu blunder unone.
Nikinaona. Ah, hiyo brand ndio sitaki kufanya.
Ah. Uko mazido.
Sitaki kunona kama wewe hivi.
Bro, sijaona bro. Hii ni keeping fit. Hii ni keeping fit bro. Hii ni muscles msee. Eh?
Hii mwili yangu mimi hii nikimaintain hivi.
Hii ni muscles. Eh?
Ah, mimi niko sawa.
Ah, wapi? Nilisikia saizi madingo Kisumu bana ndio ana train mbaya.
Madi
Unapata dingo ako physically fit bana, kupata kwa kona na kupiga mbaya.
anakupiga habari wa nini?
Ukijaribu kuzusha, amekupiga mbaya. Kama video fulani niliona manzee, mwizi kuna hii design mtu anakutoka alafu anakimbia. Alafu anafika point anasimama. Kuja sasa kuja.
Kuja tulimane.
Unaona manzee unagoya tena manzee jamaa anaweza nilima mbaya. Na bado umemwachia simu bana.
Bana.
So manzee jio story bana, ambia watu wa subscribe kwa Kenyan, wewe King Kaka bana.
Guys bana,
Subscribe kwa Upuzi Pona.
subscribe kwa Upuzi UPUZy Corner bana.
Corner. Oh, anza fresh, anza fresh. Kwa nini mdomo nani turoga bana? Watu wa ushago kwa hapa ni. Wewe tuanze fresh.
Wananifinyia.
Ni watu wa kwako wanafinya, si ndio watu wa ushago yako wewe?
Ni kama watu wa kwenyu.
Sasa hiyo wango kwa rada, wango kwa rada niliseti maneno.
Yo guys.
Niache mdomo na UPUZy Podcast, UPUZy Podcast. So fanya hivi, ambia wasee manze, wa subscribe kwa hii kitu bana.
Guys bana, subscribe.
UPUZy Corner Podcast.
Upuzi con.
Nilikwambia ni wasee, niliambia ni watu wa kwenu. Watu wa kwenu watafanya mazee. Hope tu watu wako watakuja subscribe kwa hii podcast. Hope so.
Upuzi con.
UPUZy Corner Podcast.
UPUZy Corner Podcast.
Podcast. Wa subscribe to UPUZy Corner Podcast.
Bana. Subscribe, subscribe jo. UPUZy Corner Podcast.
Na pia wa support manze Kenyan Tenge Tenge na Kenyan King Kaka Junior.
Subscribe. Guys, muni support pia mimi King Kaka Junior.
Wape handles zako zote.
IG King Kaka Junior, TikTok King Kaka Junior, YouTube.
Hapo unajua kwa Mosiria ulisahau kuweka paybill. Tuweke paybill nini?
Mwekeni paybill bana, ikiwezekana hapa.
Yeah, kutumia kiru.
Guys, muni support nifike kwa King Kaka. Hii nayo.
Ya King Kaka saizi ndio uko kati ya Tenge Tenge na King Kaka gani saizi uko very focused on?
Hii yangu nayo inajipa.
Gani saizi uko very focused on? Juu nimeona by the way King Kaka Junior manzi umepostiwa sijui gossip nini saizi.
King Kaka Junior.
Naona you making moves. Siri ni gani?
King Kaka
Bana mnipost bana, pia mimi bana mnipost hii podcast bana.
King Kaka Junior inajipa bana.
Ina flow sana kushinda Tenge Tenge.
Ina flow sana. Juu unajua tenge ya Tenge Tenge imekwama juu kuna Tenge Tenge mwingine sijui iko wapi.
Imekwama kidogo.
South Africa sijui wapi.
Kuna mwingine tena ametoka.
Kuna mwingine ule sasa
Sasa hii keki imeanza kuwa divided sana. Sasa sio kubwa anymore.
ule alitoka before huyu wetu atoke. Sasa hiyo ndio shida.
Sasa hiyo keki sio kubwa anymore. Ah, shit.
So kwa maana hii yetu nataka
Imeanza kupanda. Sasa hizo na push Kenyan nini?
King Kaka Junior.
King Kaka Junior.
Yeah, King Kaka Junior.
Sasa manze msubscribe, msupport Instagram King Kaka Junior everywhere.
King Kaka Junior everywhere.
Everywhere.
YouTube King Kaka Junior ama Tianis TNS.
King Kaka Junior. Okay, Tianis TNS man.
Tianis TNS.
Ah, huyu ni Gen Z.
Yeah.
Wewe si Gen Z?
Mimi ni Gen Z bwana.
Manze, King Kaka kuje bro wake. Nini? Huyu ni Gen Z.
Bana, King Kaka unikujie, mimi ni bro wako.
Huyu ni Gen Z.
Nitafika huko. Bora uniingize Kaka Empire. Hiyo tu.
Manze, by the way, kuna kitu wasemanga unaweza shangaa progress yako iende haraka. Kumbe ulichezaga, ulicheza ile game ya unafungua kitabu hivi, unafanya hivi. Alafu kama kuna picha unapiga ta. Kama kuna nini
Yeah. Aha. Yeah. Aha. Siku mingi jo.
cheza hiyo game.
Amande imeenda na nyota yangu.
Nasikia kama hii ilikuwa inaenda na nyota mbaya. Zile nafanya hivi ilikuwa inaenda na nyota mbaya. So unaweza pata nyota ilienda kumbe ulicheza hiyo game.
Nikai.
Hiyo game ati kama ulicheza hiyo game sahau nyota, sahau kuomoka bana, sahau kuomoka man.
Ah, zi. Hizo ni myths, hizo ni myths bro. Hizo ni myths. Hizo ni myths. Hizo ni myths bro.
Hauamini hiyo shit lakini unakumbuka ulicheza hiyo game mbaya.
Siamini hizo vitu. Nilicheza.
Mbaya sana. Manze. Yeah, is another episode manze, subscribe ku UPUZy Corner Podcast manze. Hapa ni fun peke yake manze. Vibe tupu bana. Tumewaletea saa hizi msanii wa kwanza. Kama Kenya, kama anaitwaje? Kama King Kaka mwenyewe umuoni, tunakuletea King Kaka Junior. Subscribe manze. Till next time.